Lakini ukazungumzia usalama wetu, usalama kwenye taasisi zetu za kifedha. Nimesema hakuna kitu ambacho tunaamini sisi kama serikali tutaziimarisha taasisi zetu za kifedha, tutaimarisha mapato yetu, tutaimarisha usalama wetu wa taasisi zetu kwenye transaction zake kama kutumia mifumo. The best way, yaani njia pekee kutumia kwenda katika mifumo ya kisasa, kwa sababu tushaona mifano kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ambao wanatumia mifumo hiyo ya kisasa, hawana shida na hili. There might be some leakages ndogo ndogo kutokana na sababu nyingine. Binadamu anaendelea kwa binadamu, usalama kila siku kuna watu wana cybers, machampion katika kwenye cyber crime. Hivi vitu vinatokea, lakini ndio maana kuna pia kila siku tunaendelea kufundisha watu mbinu bora za kuweza kupambana na ku counter attack hizi cyber crime. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida. Tukitumia mifumo tunakuwa salama zaidi, kwa sababu mifumo haisemi uongo. Bwana Namala, ukifanya kitu ukidanganya mfumo utakuja, kuna siku utakuumbua. Cheza nao, tempa nao, fanya unavyoweza, kuna siku utakuja kukumbua tu, utakuja kusema Namala alifanya hichi kitu saa fulani na dakika ngapi na sekunde ngapi, na inatoa transaction zote ulizozifanya. Kwa hiyo that's the best way ambayo na ndio maana serikali imewekeza kwenye mifumo. Mheshimiwa Dr. Mwinyi, ndani ya hiyo kipindi unasema miaka miezi siku 100 zilizo za utawala wake, kafanya nini? Ameunda wizara maalum. Ameona hatua kiache kihengi hengi hii imeungana, sijui imeungana na mambo fulani, haiwezi kuwa efficiency kwenye mifumo. Ameunda wizara ya teknolojia na teknolojia ya mawasiliano na ubunifu. Lengo lake nini? Ni kuhakikisha inakuwa dedicated, inafanya kazi ya kusimamia mifumo na ina bajeti yake. Na kwa taarifa, yani ile haikuingia, imeingia katikati ya kipindi cha bajeti ya mwaka. Lakini tumeamua serikalini tunagawanya gawanya, tunachangia changia, tunaiziweka pale pesa kuhakikisha ile wizara inafanya kazi. And that is our direction. Ndani yake ikaongezwa na kitu kinaitwa ubunifu. Unaona mambo haya. Tunajua tuna watu wengi wana vipaji vya kubuni, lakini pengine hawajapata platform ya kuweza kuonekanwa. Wizara ile ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Soraga, kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo natoa wito tena, hebu tufanye consultation na ile wizara, tuijenge uwezo, watu wende wakaone pale mifumo vipi itafanya kazi vizuri, lakini pia watabuni nini, hasa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana vya kufanya hizi kazi.